Waumini wa kanisa Katoliki kote duniani wameanza msimu wa siku 40 za mfungo na maombi. Kipindi hicho huanza siku ya Jumatano ya Majivu ambapo waumini haswa Wakristo huhudhuria misa na kupakwa majivu ili kukumbushwa kwamba wao walitoka mavumbini na watarudi mavumbini. Katika kipindi hicho, kanisa huhimiza Wakristo kuomba, kusaidiana na kuepuka anasa, huku chakula ambacho watakihifadhi wawasaidie wasiokuwa na chakula na mahitaji mengine ya kimsingi.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko, vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kushukuru.
Okay, kanisa kama Wakristu inatuamuru tuwe watu wa maombi na tusaidie watu wenye wako na mashida baribari na ile kwa ile harakati ya kujifunga.
Kanisa linatukumbusha hasa kuwafikia wale watu ambao hawana uwezo, wale watu ambao kwa kweli njaa imewagonga sana, wamekuwa na matatizo mengi. Tumeona kuna watu ambao hawana uwezo, pengine wamelemewa na maisha. Hivyo basi tunakumbushwa hizi siku 40 kuweza kuwafikia na hasa kuonyesha upendo wa Mungu, neema za Mungu na baraka za Mungu katika maisha yao.
Ni siku ya kwanza kufunga, kuomba na kunyenyekea kwa Mungu ili atuhurumie. Pia huwa tunajifunga kama chakula ama mambo yale tunapenda sana, ili Mungu atuhurumie, apate kurudisha maombi zetu, sana sana kwa hii nchi yetu tunaiombea, ili maisha isiwe gumu sana kwa Wakristo na kwa Wakenya.